Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa wale ambao wananifollow, Mungu akawabariki. Zidi kushare video zangu na Mungu akaweza kutenda mema. Leo nataka tuongee juu ya maombi, ile maombi ya kiroho na jinsi gani unajitayarisha wakati unataka kuomba maombi ya kiroho ya vita, ama ni ufahamu gani unatakana ukuwe nayo. Maana hii mambo ya kiroho, hii vita za kiroho hazitaki ile utoto. Kuna kukomaa katika kiroho. Hii sio ile ambao unaamuka tu unaanza kusema ninakemea, ninavunja, ninabomoa, ninataka, nina. Kuna protocols, kuna venye unafaa uende kwa maombi. Sio tu bora umeingia kwa maombi na saa hiyo uko katika vita. Hata wanajeshi wakati wanapoenda kwenye vita ni lazima kuna inquiries wanakuanga wamefanya kwa maenemi wao, wanajua weakness yao ndo hii, na unajipanga. The moment unajua hauko strong kwenda kwa vita, hauwezi enda. The moment unajua haujajiamini, usiende. The moment hauko sure na Mungu ambao unaomba, usiende. The moment uko na uoga na adui wako, jua ukienda kwa hiyo vita utaanguka. Inamaanisha namna gani? Ni lazima ujue yule Mungu ambao umesimama naye. Ni lazima ukuwe na confidence, yani uko 100% unaamini Mungu na uko sure wakati nimeanza kupigana vita hizi nitaenda kushinda. Maana kama wewe, hata kama ni taifa na taifa zinaenda kupigana, kama wewe bado uko na shauku, hauna identity ama hauna citizenship ya hii country, wewe si mwanajeshi tuseme wa Kenya, na unaenda na wanajeshi wa Kenya, ama unaenda kupigana na adui mwingine ambaye anapigana na Kenya, kama hujakuwa sure na identity yako ama citizenship yako ama trust yako na nchi yako, hauwezi pigana hizo vita, utashindwa. Kwa sababu vita zikichacha, una denounce nini? Citizenship yako, unasema niko kule kwingine, na hapo ndipo adui anafanya nini? Anakuangusha. The moment haujaelewa adui yako mipango yake ni nini na anataka nini, unapigania nini, kwa nini umeenda kwa hiyo vita. Ninamaanisha nini? Hakuna moto ambayo haina chanzo. Lazima uelewe hii chanzo inatokea wapi. Nina face rejection kwa sababu gani? Ndoa yangu imevunjika kwa sababu gani? Ninakosa kazi kwa sababu gani? The moment uta understand, uache kuangalia vitu zenye unaona saa hii, uingie deeper. Maana vita hizi, the moment uko na uoga, hauwezi pigana. Kitabu cha Waefeso, nataka tuenende nawe polepole. Kitabu cha Waefeso inakupatia ufufuo, yani ufafanuzi vizuri vile unafaa uingie kwa maombi ya kiroho, spiritual warfare. Hii sio ile maombi ya kusema ai woye, unaingia kwa maombi all chenye unaomba for 1 hour ama for 10 minutes ni ile about Mungu mbona mimi, Mungu mbona mimi. Hii ni maombi ile mtu ameelewa, niko hapa licha ninapitia hii vita, ninajua ninaenda kushinda, imekuja kwa sababu ya hii na hii. Understand the war ambao una face. Najua ile kitu unapigania iko wadhi namna gani. Nisipopigania hii kitu, vitu zingine zitaharibika. Lakini the moment unasema nikiomba ni sawa, nikikosa kuomba ni sawa, ukiambia ufunge unaona siwezi funga, ni kwa sababu ya huyo pasta ndo ananisukuma, ama ninaweza fanya ama siwezi fanya. Haujui wadhi ya hiyo kitu ambayo unaomba, haujui unatakana uombe namna gani, ama thamani ya hiyo vitu, ama ile changamoto unapitia, uthamani ya ukombozi yenye unahitaji. Kama hauko serious, wachana, scroll tu video utoke tu. Lakini yule mtu ambaye anataka kuwa empowered, kuomba zaidi na utapata ushindi. Fuata tu venye ninakwambia. Utakuja ukiniambia papasa, ninaombanga maombi yangu. Toa ai Mungu ni mimi, kwa nini mimi ndo napitia? Nimechoka. The moment umesema umesurrender, umefungua mlango ya shetani ku take over. Wakati shetani anangojea tuseme siwezi ama nimeshindwa, ana take over.
Hii si vita kwa wale watu ambao wanazimia. Hii sio vita ya kusema mbona mimi ndo naonewa, mbona mimi ninapitia. Uko pale kwa sababu you have a purpose. Wewe uko destiny. Wewe ni ule mti uko na matunda na inabidi uamuke, jikung'ute mavumbi, ondoka uangaze, jinsi ya Isaya 60 inasema, ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuja. Wewe mwenye unaelewa kuondoka kuangaza. Nataka nikufundishe kitabu cha Efeso 6:10 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini anasema ukuwe hodari? Yaani hii vita haihitaji yule mtu ako weak, na sio kwamba unajiamini kwa nguvu za mababu yako ama kwa nguvu za nini, za njia zako, marafiki zako. Usiamini wale watu wako kando yako. Wanasema kuwa hodari, kuwa na nguvu, kuwa shua, kuwa bila uoga kupitia kwa yule Mungu ambaye ako ndani yako, Kristo. Amen. Kwa uweza wa nguvu zake ambao ni Mungu. Kumbuka hapa unaenda kwenye vita. Inasema 11, vaeni silaha za Mungu mpate kupigana na hila za shetani. Number 1, hila. Mbona hajasema upigane na nini, na magonjwa ama upigane na rejection? Hiyo rejection imekuja kwa sababu kuna purpose. Shetani alijua usipokuwa rejected kuna mahali unaenda. Hiyo ni scheme tu shetani ameweka rejection. Umeelewa? Ukishajua hii kitu, hii ni trick shetani alitumia. Hii ni scheme. Hizi vitu zinafanyika kwa sababu kuna scheme. Shetani hataki nifike mahali pale. Nikijaribu kuinuka, anainua mtu mwingine. Wewe shetani anatumia scheme zingine, analeta watu, wewe unang'ang'ana kung'ang'ana na ile distraction ya watu. Zile scheme ndo una focus nazo. Lakini the moment una understand hii ni scheme, unajua hii ni mpango ya shetani, unaingia zaidi, unaelewa saini. Wakati unakaa chini, kabla hujaingia kwa maombi, unataka uangalie ni nini inasema namna gani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, mbali ni juu ya falme na mamlaka. Juu ya falme na mamlaka. Sisi, you are not fighting against Pastor Lucy ama yule mchawi mwenye ako pale, mwenye unaelewa kwa familia. Sio huyo mwenye unaona physically, sio huyo. Kuna spirit ambayo iko ndani mwake. Vita zetu si hizi za physical. Sijasema uende upigane naye kwa ngumi, sijasema uende upigane naye kwa matusi. Hapana, lazima uunderstand ako under authority gani, ni nguvu gani ambazo anatumia, ni nguvu za majini, ni uchawi, ni laana ama ni nini? Kuna kitu, kuna mamlaka, kuna yule mtu ambaye anatuma, kuna yule authority ambayo iko na hiyo skimu, ambayo skimu imetumwa. Yani kuna ule president wake ambaye anapatiana nini authority. Inamaanisha hauna mamlaka. Kuna mtu ambaye ako na mamlaka, ana command vitu za maisha yako. Na hiyo pepo ni gani ambayo ina command vitu zinafanyika kwa maisha yako? Ni lazima ujue ni nani ambaye anasimamia, ni nani mwenye hii kikundi. Kuna ufalme wa masikini, kuna ufalme, yani ufalme wa ya nini, ya kuhangaika. Understand hiyo ufalme ni gani? Ufalme wa magonjwa. Lazima uunderstand hiyo ufalme na ni nani anatoa hiyo authority, nani anapeana authority ya kwamba hizi schemes zikuje. Alafu tusonge mbele, inasema falme na juu ya wakuu wa giza, wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Sio wanajeshi ambao unajua, kuna wakuu, kuna yule mtu ambaye ana order. Wacha niende hivi, kuna roots, ni mbegu gani ilipandwa? Uangalie kama ni maembe, uidentify kwanza. Na kuambia kabla, hii inahitaji spiritual wisdom. Unauliza Mungu hii maswali.
Huu mchawi anatumia nguvu gani? Na ni skimu gani anatumia kwa maisha yangu? Skimu ni matunda. Na hii skimu wakati anatumia ni mbegu gani alipanda? Hii maji inatoka wapi? Hii mizizi iko wapi? Ndo nianze kupluck, nitoe, ning'oe, ni wapi nitaendea? Ilitoka kwetu? Ilitoka wapi? Ni wapi ndalienda aka acquire hizi nguvu? Mapepo hizi zenye zina surround hizi zimetoka wapi? Yaani hii matawi ni aina gani? Wacha kusema kung'ang'ana kwa maombi una pluck fruit peke yake. Wewe kazi yako una fight tu scheme. Lakini ile mapepo, jeshi na mamlaka bado ziko under, zina operate katika maisha yako. Ndo no wonder unaomba siku moja zinapoa, kesho zinarudi. Ni kwa sababu haujaelewa wanajeshi wa kiroho. Hizi vita si za dunia, ni vita za kiroho. The moment utajua hao watu walituma hii ugonjwa ndi inanizuia nisiweze kufaulu, kuna accident ilitumwa ndo nikikufa kwa hii accident ndo kitu fulani isifanyike in future. Kumbuka maguvu za giza zina fight against your future, not your present. So the moment hizi ujue hizi scheme ni za future, hautakufa moyo. Utajua hizi vitu nitapigana nazo kwa sababu ninajua mahali ninaenda. Hata kama sahi ninaumia, hata kama sahi shetani amepanda nini, nitapigana naye ndo niweze kufika mahali pale, kwa sababu hizi vitu ziko hapa kufanya nini? Kunizuia. Most of us tunafail katika maombi kwa sababu tumefail katika scheme za shetani. Tunaangalia tu zile mascheme shetani anaweka, hatunaanza kupigana nazo, hatujajua nani alitumana. Mimi niko na boys wangu, ninawatuma enda muattack mtu fulani. Wewe kabla ujua maboys ni nani, katika ulimwengu wa kiroho kuna falme kama tatu. Kuna yule anapeana authority na yule anayesikia, kuna amri jeshi. Kama kuna president, kuna amri jeshi na kuna nini, wanajeshi ambao wanatumwa kwa hiyo vita. So the moment unajua hizo vitu zote na hizo mamlaka zote, ukideal nazo utaweza kushinda vita za kiroho. Sijaongelea kimwili, nimesema kiroho. Wewe mwenye unapigana physical, wacha nionyeshane. Walisema sitaweza, wacha nionyeshane. Wacha nikwambie, vita zako si za kiroho. Vita zako zenye unapigana sasa ni za kimwili. Anza kupigana vita za kiroho. Yesu ule alikuroga, unamjua jina yake ni fulani, lakini sio yeye anawaka, kuna nguvu ziko ndani mwake za kiroho. Saa hii sio wakati wa kusema nimeambiwa jambo fulani ama nimejua ni mtu fulani ananiroga, unaenda kumkatakata. No, zile nguvu bado ziko, haujamaliza hiyo falme. Deal na mfalme, mamlaka. The moment uta understand zile vita unapigana na ung'oe hiyo mizizi, utapata unashinda vita. Wewe wacha kupigana uking'oa tu matunda. Ukipata nafuu kidogo unachana na maombi. Hizi ni vita za kujiunderstand. Vaa silaha. Vita ambayo unapigana sio ya damu na nyama, mbali ni ya kiroho. Sio wakati wa kusema ninaomba dakika moja, ati nimejua mtu fulani ninakemea tu. Nimeona watu wanaingilia blindly tu kwa maombi. Mtu anaanza kusema ninabomoa, ninavunja. Haujui hata unavunja nini. Ni kama unarusha tu mawe. Kaa kama Daudi, usome schemes za Goliati, ujue huyu mtu amekuja hivi na hivi, na nitatumia jiwe ama nitatumia panga. Sihitaji hizi vitu za kawaida. Hili jiwe moja nikirusha ataanguka. The moment uta understand your war na uunderstand your purpose na uunderstand vita ambazo mwenye ananitia nguvu ni Mungu, na siko hapa kuanguka, niko hapa kushinda. Yule maji victorious bila kuanguka. Usikate tamaa useme nimeshindwa. Wewe mwenye unasema umeshindwa mahali pale, inuka useme niko hodari tena. Hizi vita nitapigana mpaka muachilie vitu zangu zenye mulishika. Saa hii unatafuta kazi hauoni. Ng'ang'ana kuomba. Ingia kwa maombi na silaha za Mungu. Jua ni nani amekalia hizo baraka zako.
Wacha kusema nimeshindwa, wacha nirudi nyumbani. Haurudi nyumbani, hiyo nyumbani nda uendi, na ni wewe utatamka na ukuwe hodari. Mungu atembeangi na watu wadhaifu wa kiroho, kila wakati you are complaining. Kuna mtu unapata ameingia tu kwa maombi, kuanzia aanze kuomba ni kulia tu. Mbona mimi? Woi Mungu, mbona ona huyu amenifanyia, ona huyu amenifanyia. Hauna purpose ya maombi, toka hapo, lenga mshale. Nimejua so and so ndo anani attack, ninatuma mshale, wacha waanguke, wacha wafedheheshwe. Hii maombi ya kuongea kuomba kama tuko confused ndo tunaendanga blindly na unachoka bure. Ingia kwa maombi kama umejielewa, umejua wakuu, umejua mamlaka, umejua jeshi, umejua nani anapeana authority. Angusha hiyo ngome. Ukishaangusha hiyo ngome.